Sasa tutaangalia hapa katika kitabu kile cha Yakobo 4 mstari ule wa kwanza. Anasema vita vyatoka wapi na mapigano yaliyoko kati yenu yatoka wapi? Si humu katika tamaa zenu zifanyazo vita katika viungo vyenu. Tunaona kwamba Yakobo 4:1 anasema vita vyatoka wapi? Na anazungumza kwamba vita kumbe vinatokana kwa tamaa ya miili yenu. Kwa hiyo tamaa ya kutaka kuwa na pesa, tamaa ya kutaka kuwa watu wakuu, tamaa ya kutaka dunia iwajue, tamaa ya kutaka serikali iwajue, tamaa yani mbalimbali ya vitu mbalimbali imesababisha kuleta matatizo katika kanisa. Leo kunakuwa na migogoro mbalimbali ni kwa sababu ya tamaa zilizoingia ndani ya kanisa. Kwa hiyo tamaa ndio inageuza picha halisi ya Kristo ndani ya Wakristo. Kwa hiyo ukisoma mstari ule wa pili, mwatamani wala hamna kitu, mwaua na kuoneana wivu. Leo hii kanisa limepoteza sura. Leo watu wanauana, wako lazi kabisa kuuana kwa sababu ya mali. Wako lazi kupelekana mahakamani kwa sababu ya mali. Wako lazi kufanya uovu na kumfanyia mwenzake uovu kwa sababu ya tamaa iliyoko ndani yake. Nataka nikuonyeshe picha hapa uone migogoro inayotokea ndani ya kanisa. Huyu ni mama mchungaji ambaye alikuwa na mchungaji huyu ni mama mchungaji ambaye alikuwa ana mume wake, na walianza kanisa na baadaye Mungu akawabariki, wakaja watu na wakalijenga kanisa, na baadaye mchungaji akafariki dunia. Leo kumekuwa kuna mambo ambayo kwa kweli ya katika jamii au katika mwili wa Kristo hayana utukufu wa Mungu. Kwa hiyo lazima tuyakemee kwa jina la Yesu. Lazima wachungaji tuamke kukemea ili neema ya Mungu ipate kuingia ndani ya kanisa. Leo hii tumekuwa tukiona wachungaji wanapofariki dunia, basi mama wachungaji huwa wanaingia katika hali ambayo ni ngumu. Wanaingia katika hali ngumu kwa sababu mama wachungaji wanakuwa hawana kitu cha kufanya. Wanakuwa wamewekeza pamoja, wamewekeza mawazo yao, wamewekeza muda wao pale wakiwa na mchungaji, familia nzima. Sasa anapofariki mchungaji ghafla, hali huwa inabadilika, tamaa inaingia na watu wanageuka. Mama mchungaji anageuka na kuwa kama mnyama, watoto wanageuka, na wale watu wanaokuwa karibu yao inaanza kuwa vita. Kwa hiyo utaenda kuona hapa vita inayoendelea. Kuna clip hapo nimekuwekea, uangalie, uone jinsi ambavyo hali ilivyo na nini Roho wa Mungu anataka kifanyike ili haya matatizo basi yasiendelee kuwepo. Na unaweza ukaona hapo.
Wake ninamtenga kwa miezi mitatu, ninamtenga kwa miezi mitatu. Bwana Yesu asifiwe. Sio sahihi na hamna mtu ambaye yuko juu zaidi ya Mungu. Nimekutenga kwa miezi mitatu, na hata sehemu unayokaa haukai kwa utaratibu, haukai kwa utaratibu. Hata sehemu unayokaa haukai kwa utaratibu, haukai kwa utaratibu. Basi kaa kwa utaratibu, kaa kwa utaratibu. Niko kwa utaratibu, nimeshamaliza, nimeshamaliza, nimeshamaliza. Mimi sio mchungaji msaidizi, niko hapa kwa utaratibu. Kwa hiyo utapata utaratibu.
Kwa nini unamtetea mume wangu? Kwa nini mnamtetea mume wangu? Kwa nini mnamtetea mume wangu? Agizo kutoka wapi? Mume wangu hataki kupita njia. Yeye ni mhalifu kwenye maisha. Kwa nini mnamtesa mume wangu kiasi hiki? Amewakosea nini? Yaani hawa watu wana shida. Kuanzisha huduma iwe inatutesa hivi jamani. Neema za baba yetu zitutese kiasi hichi. Mungu atajibu. Mungu atajibu. Pingu ya serikali imefanya nini? Wewe mtendaji, kwa nini unanitesea mume? Kwa nini unanitesea mume? Angalia mjomba. Mjomba, angalia. Angalia mjomba. Watch out mjomba, nakwambia.
Ni katika kanisa la EAGT daraja mbili Lililopo katikati ya jiji la Arusha. Nimekuja kuripoti taarifa kuhusiana na vurugu ambazo zilijitokeza siku ya Jumapili katika ibada. Inaeleza kwamba chanzo cha vurugu hizi ni kuhusiana na familia ya marehemu mchungaji Sylvester Gisu ambaye ndiye mwanzilishi wa kanisa hili. Kanisa hili ambalo amelianzisha sehemu tofauti tofauti, lakini kwa sasa anayesimamia kanisa hili anaitwa mchungaji Michael. Lakini vurugu ambazo zinajitokeza hapa ni kuhusiana na mtoto wa marehemu ambaye ndiye mchungaji mwanzilishi, yeye akitaka ndiye awe mchungaji wa kanisa hili, ile hali washirika inaeleza kwamba wao hawahitaji.
Naitwa Prosper Msofe, ni diwani wa kata ya Daraja Mbili. Nimekuita mwandishi wa habari kupata taarifa ambayo imetuletea shida kidogo kwenye kata yetu ya Daraja Mbili. Kuna kanisa unaloliona la EAGT, ni kanisa ambalo lilijengwa na waumini wa EAGT ikisimamiwa na mchungaji anaitwa Mchungaji Jisu ambaye sasa hivi ni marehemu. Sasa mchungaji alivyofariki, kanisa kama utaratibu wake ilichagua uongozi wa kanisa. Lakini familia ile ya Jisu haikubali, ilitaka kanisa nasema la baba yao, wanataka wamiliki wao, pamoja na kuwa ina usajili wote na jina la EAGT, lakini wao wanakataa, mkataa mchungaji, wanafanya fujo kanisani.
Na Jumapili ni siku ya ibada.
Yeah.
Sasa ndio mtaleta polisi walinde washirika wakiwa ndani ama mtafanya nini?
Sasa hivi tuko kwenye process ya kutafuta stop order asikanyage hapa. Lakini meanwhile mimi na askari wangu, unajua sisi Daraja Mbili ni watu wa kulindana saa zote. Unajua tena hali ya Daraja Mbili. Nitatumia askari wangu wale ambao tunawatumia kwa ajili ya ku make sure kijana huyu akanyage hapa, sio yeye na familia yake yote, mpaka amani itakapopatikana.
Sasa mtendaji yeye hali yake ikoje?
Mtendaji ameumia, unaweza kupatana na ameumia mbavu sana. Alilazwa Jumapili ile mpaka Jumatatu alfajiri ndio alitoka. Aliumia kwenye mbavu na x-ray inaonyesha wazi, na shauri sasa hivi liko mahakamani.
Sasa yeye alipigwa kwa sababu gani?
Alikuwa akimzuia asiingie ndani. Kwa hiyo akasema, kwa wewe ni nani? Kwa nini unanizuia? Mimi siwezi kuzuia nyumbani kwetu hapa. Mali ya baba yangu hii. Kwa hiyo akampiga mtendaji.
Na nimeona kaburi pale.
Huyo ndio Jisu, huyo ndio marehemu Jisu. Na walifanya lobbying kwamba azikwe kanisani wakiamini ni mali ya baba yao.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo ana nyumbani kwake na mahali pa kuzikwa, lakini kumbe alikuwa na akili tangu mwanzo kufanya mipango kwamba baba yao azikwe kwenye kaburi kwenye eneo la kanisa ili wadhani kwamba kanisa litakuwa lao.
Ndio lengo lao kubwa.
Ndio lengo lao tangu mwanzo. Kwa hiyo hii inayoendelea ilikuwa ni mpango wa muda mrefu, wala sio wa ghafla.
Wao wana ushahidi gani kusema kwamba eneo hili ni la baba yao?
Hakuna ushahidi wowote. Kabla ya kuingilia jambo hili nilitia karatasi zote. Katiba ya kanisa niliona, land document ulizonunua, nikazungumza na askofu na wazee wa kanisa na majirani, na mimi mwenyewe ni kiongozi hapa miaka 20 leo, nafahamu ukweli wote ulivyo kwamba mali kwa 100% ni mali ya kanisa la EAGT.
Okay.
Yeah.
Na kwa sasa hivi sasa alikuja mke na watoto
Yes. Alikuja mama huyo mke wa marehemu Jusi, huyo kijana wake anaitwa Sandu, pamoja na mke wa huyo kijana anaitwa Sandu, pamoja na mwanae wa kike huyo mama. Kwa hiyo watoto wawili wa marehemu Jisu pamoja na mwali wao
mwalimu wao, kwa maana kwamba bibi ambaye ndiye mke wa nani, yeye hana shida.
wa Sandu. Bibi mwenyewe ndio anayeongoza zoezi. Bibi mwenyewe ndio anainjinia watoto wake kupata mali. Anasema baba yangu, mume wangu alitumia kinua mgongo muda wote hapa. Kwa hiyo hii kanisa ile lazima na mimi sehemu ya usharika. Wakati hakubaliki na hana uwezo wa kuhubiri Injili. Yeah.
Na yeye wakati huo walikuwa wazee wa kanisa, walikuwa na ni chochote chochote hapo.
Hapana, ilikuwa ni of course katika riziki kwenye kanisa, si unajua wanapowajibika inakuwa na mambo ya kwa mujibu wa kanisa, taratibu za kanisa. Nadhani pia walikuwa wanaheshimiwa kama waasisi na nini. Lakini sasa anaondoa uasisi, anataka awe mmiliki wa kanisa. Kwa utaratibu unaoendelea nimeshaanza mchakato kwamba kwa mujibu wa sheria, sheria zinaruhusu kuhamisha kaburi. Na kwa kuwa eneo hili ni la kanisa na lina dokumenti zote, tutafanya utaratibu wa kihalali wa kukubali au wafanyeje, lakini lazima tuondoe kaburi hili ili kuondoa ile nia yao kutaka kuja kuhiji kwenye kaburi lao. Na kwa mujibu wa sheria za EAGT hakuna kuburi kwenye kaburi.
Sawa. Na mimi kwenye hilo swala la OCD, kwani ni kweli kanisa lina familia?
Kanisa sio la familia. Ningekuwa la familia, kwa nini asingekuwa mtoto wangu akawa mchungaji? Kwa nini tulimfanya tu Michael tuka promote?
Sasa wewe unataka nani awe mchungaji?
Mimi pale mimi ni mchungaji msaidizi, ndio ni mchungaji amekufa, mimi ndio nitakiwa nikae niwe.
Wewe sasa ndio mchungaji sasa.
Yeah, of course. Hey.
Sasa hivi unasoma chuo cha unafanya nini?
Niko hapa chuo cha Agape. Hapa ninasoma.
Yaani
Naongezea elimu. Mbona hata viongozi wa jimbo wote juzi wamegraduate?
unaongezea ili nini?
Elimu.
Uwe mchungaji pale.
Of course, mimi nilikuwa mchungaji, sio kwamba niwe mchungaji, nishakuwa mchungaji chini ya mume wangu.
Sasa wamekusha kusimamisha wakasema hawakutaki.
Wamesimamisha wao, lakini Mungu hajanisimamisha.
Sasa utahubiria wapi?
Umeipata.
Kaka, wakati wa Mungu, yani wakati wa Mungu si wakati wa wanadamu. Nikwambie kitu. Kama wito tuliupata tukaenda tukaanza mbugani.
Leo kanisa ni kubwa.
Leo kanisa ni kubwa. Nitakosa pa kufundisha.
Amen. Nadhani umejionea hali halisi mambo yanavyokuwa. Hivyo ndivyo mambo yanakuwa, na migongano, ugomvi na vitu vya namna hiyo vimekuwa vikitokea sana na katika makanisa mbalimbali, na pengine wewe ulikuwa ujui, lakini Mungu anakupa neema ya kujua. Wewe ambaye ni Mkristo, basi ukae katika nafasi yako ya kuliombea kanisa, kwa sababu kanisa linaelekea mahali pabaya kwa sababu ya tamaa. Nataka niseme tu jambo moja kwamba tumeona wachungaji wanapofariki dunia, mama wachungaji pamoja na familia huweka mipango na mikakati kwamba mchungaji azikwe katika kiwanja cha kanisa. Hii ni hali ya ujanja ujanja na utapeli utapeli wa kutaka kwamba kanisa liwe mali ya familia. Ni ujanja ujanja na utapeli utapeli wa kutaka kwamba kanisa iwe mali ya familia. Nataka niseme jambo moja kwamba kanisa sio mali ya familia. Kanisa ni la Mungu, kanisa ni la jamii. Kwa hiyo hata kama mchungaji unaanza kazi, umeanza kazi, ulipoanza kazi ulikuwa mwenyewe, wewe na mke wako na watoto wako. Baadaye wakaja watu, kwa sababu huwezi kuwa na kanisa bila watu. Watu wakaweka michango yao, wakaweka fedha zao, wakatoa sadaka zao, hata kama ilikuwa ni zaka wakatoa, kwa sababu ni sadaka ile. Ukafanya hiki, ukafanya kile, ukafanya kile. Moja kwa moja kanisa aliwi lako, kanisa aliwi la familia. Sasa kumekuwa na tatizo ambapo wachungaji wanapofariki, mama wachungaji wanajimilikisha, au watoto wa wachungaji hata kama wana wito wanajimilikisha. Hii ni kuonekana kwamba ni kanisa linaingia katika hali ya tamaa, kanisa linaingia katika hali ambayo haimpendezi Mungu. Kwa hiyo unaweza ukaona makanisa mengi sasa hivi anapofariki mchungaji wanafanya mkakati wa kuweka kuulaza mwili wa mchungaji karibu na kanisa. Hii nirudie tena, ni utapeli na usanii. Na kuna sehemu zingine za kuzikia, kuna sehemu za kuzikia za serikali. Lakini pia unaweza ukakuta mchungaji alikuwa na eneo la kuishi kama unavyoona huyo mama. Mchungaji alikuwa na eneo la kuishi. Sasa mama mchungaji anaona kwamba akienda kuzikiwa kwenye eneo la kuishi, basi majengo na vitu vingine vitachukuliwa na vitaondoka. Sasa akili na ufahamu umekuwa katika hali ya kutazamia fedha, kutazamia majengo, kutazamia mali, lakini sio kutazamia roho za watu. Na naamini kabisa haya yamepelekea kuleta changamoto, na katiba nyingi zimekuwa zikiandika kwamba mchungaji anapofariki basi mama mchungaji anaweza kulisi kanisa. Kwa hiyo kanisa limekuwa kama la ulisi. Kanisa lilisiwi hivyo. Kanisa watu wanaitwa na Mungu. Watu wanaoitwa na Mungu wanaenda kumtumikia Mungu. Nataka niseme kanisa si mali ya mtu. Kanisa ni mali ya Mungu. Kanisa ni mali ya watu. Yaani watu wote na wana haki katika kanisa. Sio haki ya mtu mmoja, sio haki ya familia ya mchungaji. Hapana, no. Zamani wito tulikuwa tunaitwa na Mungu, lakini leo wito watu wanaitwa na pesa, wanaitwa na vitu. Unaweza ukaona kanisa linapoanza kukua, mchungaji anapoanza kwenda mbali na Mungu kumpeleka mbali, basi mchungaji naye anamuinua mama, anainua, anampaka mafuta mke wake kwamba pengine akifa yeye basi mama alisi. Yaani kunakuwa na ujanja ujanja hapo kwamba akifa mama, akifa yeye mama alisi. Umeona? Anampaka mafuta na anasema yeye ndiye atakuwa msaidizi wake. Maana yake anaweka target kwamba atakapokufa basi mama alisi kanisa. Kwa hiyo wachungaji mmekuwa mnafanya vitu vya namna hii ambavyo kwa kweli sio vizuri machoni pa Mungu. Vimesababisha migongano, vimesababisha shida na matatizo mbalimbali. Nataka niseme ya kwamba lazima tutoke katika mfumo wa kiuni ambao mfumo huu unapelekea kuleta vitu vya hovyo hovyo ndani ya kanisa. Mungu anapokuita wewe na ukaitikia wito, usitake kumweka mama mchungaji katika wito wako, kwamba yeye naye awe msaidizi wako, kwamba wewe utakapoitwa na Bwana yeye asimamie kanisa. Ni uhuni. Nadhani umeona mazingira yalivyo. Wito wa kuwa watumishi tunaitwa na Mungu, lakini leo kulingana na hali ya tamaa ya mali, ya tamaa ya pesa, ya tamaa ya vitu, tamaa ile ndio imekuwa ikiita watu kwenye utumishi. Sasa matokeo yake nini? Unapoitwa na ile tamaa ya vitu kuwa mtumishi, hauwezi kuwa na huruma, hauwezi kuwa na mipangilio mizuri, hauwezi kufanya kazi ya Mungu vizuri. Mwishoni kutakuwa na vurugu na magomvi. Sasa leo wachungaji wameitwa na Mungu, wanaanza huduma, anafanya huduma vizuri, huduma inaanza kukua, anamuita mke wake, anampaka mafuta, anamwambia kuanzia leo utakuwa mchungaji msaidizi. Sasa mchungaji ndiye anamuita mke wake. Mwisho wa siku hapo ndipo panakuwa na vurugu. Na wamama wachungaji wanapoona kwamba huo mfumo wa kuwa yeye mchungaji kwenye kanisa husika ni kana kwamba hautawezekana, washirika hawatakubali. Wanachokifanya sasa, yule baba anapofariki dunia, wanapanga, wanakaa vikao, mama naye anasema hapana, kwa sababu tulitumikia hili kanisa, tulikaa hapa, tukafunga, tukaomba, mimi sikubaliani na hii hali, nataka mume wangu azikwe kanisani, kwa sababu naona kama sintofahamu hivi, siwaelewi viongozi wa kanisa, siwaelewi, sielewi katibu wa kanisa, sielewi wazee wa kanisa, sielewi mchungaji msaidizi ana lengo gani, sielewi ana lengo gani. Kwa hiyo mama mchungaji analazimisha baba mchungaji azikwe mbele ya kanisa ili kile kiwanja kiendelee kuwa miliki ya familia ya mchungaji, ili lile kanisa liendelee kuwa miliki ya mchungaji. Mambo haya yanamchukiza Mungu. Mambo haya yamekuwa yakileta migogoro ndani ya kanisa. Mambo haya yameinua kuweka watu wasio na wito kwa sababu ya kuangalia fedha na mali. Na wasaidizi wale ambao walikuwa wanamsaidia mchungaji, pengine mchungaji alikuwa ameinua kijana kanisani, anaendelea kumpa mafunzo na baadaye akawa anafanya vizuri, na kijana ambaye angelikuwa ndiye msaidizi wa mchungaji baada ya mchungaji kufariki, anatupiliwa nje, anatupwa nje kabisa. Kwa nini? Kwa sababu atakapokuwepo yeye, vitu, mali hazitamilikiwa vizuri. Kwa hiyo unakuta mama anajimilikisha, anaingia kwenye wito ambao yeye hajaitwa, anafanya vitu ambavyo Mungu hajamwagiza kuvifanya, na mwisho wa siku kumekuwa na ugomvi na marawama na vitu vya ajabu. Na katiba nyingine zinaruhusu kwamba unapokuwa mchungaji inakulazimisha, katiba inakulazimisha mke wako naye awe mchungaji, ili atakapoondoka halisi mchungaji, mama mchungaji halisi uchungaji. Leo tunaona hata kanisa lile ambalo liko Mwenge pale, kanisa la mama mmoja ambaye alikuwa ni maarufu, alipofariki dunia, familia ilitaka azikwe wapi? Kanisani. Unapoingia tu mlango wa kanisa, pembeni unaona kaburi. Sasa huo ni usanii. Huo ni usanii. Kuna sehemu za makaburi zipo, pelekeni mwili mkazike. Yeye ameshamaliza kazi yake, ule ni mwili tu. Sasa wanaweka mwili karibu na kanisa, wanaweka mwili karibu na mlango wa kanisa ili pasitokee jambo lolote, familia ikanyang'anywa kanisa. Nataka niseme kwamba kanisa sio mali ya familia, kanisa ni la Mungu. Mchungaji anapokufa, wewe mama una wito, waachie wengine wafanye kazi ya Mungu. Usianze kushikilia mali eti unataka na wewe ujiingize humo, na wewe ukamate, uwe ndio sauti ya kwanza, wengine wawe wa mwisho. No. Kama yule mwanaume alifariki, kuna viongozi, kuna wazee wa kanisa, kuna wachungaji wasaidizi, kuna washirika. Wale wote wakae wamuombe Mungu ni nani ambaye atasimama kuliongoza kanisa baada ya huyo mwanaume kufariki. Sio mama eti kwa sababu unaona mali, unaona miradi, unaona mashule, unasema mimi ndio nimeachwa hapa niwe overseer.
Baada ya mume wangu kufa, kwa sababu nilihangaika naye, tulihangaika sawa, tunahangaika katika kufanya kazi ya Mungu ndio, lakini thawabu yetu hatulipwi na hayo majengo, thawabu yetu hatulipwi na watu, thawabu yetu iko kwa Mungu. Tunapoondoka tutaikuta kwa Mungu. Taabu zote tulizotaabika, machozi tuliyoyalia, hatuko hapa duniani kulipwa na wanadamu. Machozi yatafutwa. Ndio maana Biblia inasema Bwana atayafuta machozi yetu. Sasa hatuko hapa kufutwa na machozi na watu. Kwa hiyo hata kama ulishiriki na mme wako mkafanya kazi ya Mungu, mkataabika, mkafanya kila kitu kinachoweza kufanyika, kanisa likawa kubwa, taasisi ikakua, anapofariki ruhusu watu waendelee kumtumikia Mungu, ruhusu watu waendelee kuabudu, ruhusu watu waendelee kufanya kazi ya Mungu. Nyinyi mkae tu kama washirika, mkae kama washirika kanisani. Msianze kuleta utawala kwamba mimi nilikuwa mtu wa fulani, mimi nilikuwa mtu wa fulani. Hapana, kanisa liendi hivyo. Hapana kabisa. Si jambo jema na halimpendezi Mungu. Kwa hiyo watu wamekuwa wanafanya hivyo. Ndugu, familia zimekuwa na ujanja ujanja, zinatazama mali, zinatazama majengo, wanachukua mwili wa marehemu, wanauzika karibu na mlango wa kanisa. Ni vitu vya ajabu, ni utapeli huu. Ni utapeli huu, ni utapeli huu kabisa. Pelekeni mtu anapokufa, mchungaji anapokufa, beba mwili wake, peleka makaburini. Yako makaburi ya serikali, yako makaburi ya ndugu, pelekeni huko, msiwazike kwenye milango ya kanisa. Na watu wengine wamekuwa wakiabudu. Unashangaa mtu anakuja kanisani kwa sababu mtu yule alikuwa na nguvu, alikuwa na nguvu za Mungu, alikuwa anatumika na Mungu, Mungu alikuwa akimtumia kwa nguvu nyingi. Kwa hiyo unakuta wale waliokuwa wanamwamini wanakuwa wanaenda pale, wanakuwa wanaabudu pale, na wengine hawajui. Kwa hiyo watu wameleta ibada wameleta ibada za wafu ndani ya maeneo na mazingira ya watu wanapoenda kuabudu Mungu. Wameleta ibada za wafu. Kwa hiyo tamaa ndio inasababisha vita, tamaa ndio inasababisha shida, tamaa ndio inasababisha watu kuacha mstari wa Mungu na kuanza kufanya yasiyompendeza Mungu. Ushauri wangu ni kwamba niombe kwamba watu wafanye utaratibu, viongozi wafanye utaratibu kwamba mama mchungaji anapofariki, kanisa basi liwe linamwangalia mama, linaangalia na watoto, lakini mama na watoto wake wasiingilie utaratibu wa kanisa. Waache utaratibu wa kanisa ujiendeshe, waache utaratibu wa kanisa uende kulingana na taratibu zilizowekwa na mifumo iliyowekwa. Sio tena kuanza kuingilia, sio tena kuanza kutoa kauli, sio tena kufanya hivi kwetu kwa sababu ni kanisa la mme wako. Hapana, hakuna kanisa la mme wako, ni kanisa la